It is a warm welcome to our today's program. As always, I am host Jal Msumba, and remember, your wish is my command. So today, I've decided to bring back Titus Mwangi. Previously, I think a week back, I had sit down with him and he had a story to share with us, how he ended up in crime, what crime entails, and why he feared for his life. So today, we are doing a recap of him. He's going to finish what he had started. So let's have his story. Mwangi, mambo?
Vipi? Uko poa?
Uko mzima?
Kabisa kabisa.
Nimeshukuru umefika tena.
Asante.
Labda utajitambulisha kwa wale ambao hawakupata story yako, ujitambulishe, utaambia we ni nani, and then utufanyie story yako brief tu yenye ulikuwa umezungumzia hapo kitambo, waelewe story yako ilikuwa aina gani, alafu tuendelee kuanzia hapo.
Okay, mimi naitwa Titus Mwangi na ile story tulikuwa tunaongelelea ni vile nilikuwa mgaidi. Nikaenda nikaiba, nikakimbizwa na maaskari na nikashikwa. But kumefika pale nilikuwa pale hosi. Kabla tufike hosi nilikuwa nimekueleza nilipitaga mochari, nikapita hospitali, nikakuta jela. Ukienda Nakuru, hiyo ni place, kuna place moja kwa jela, hospitali na mochari. Nilifanyaga accident katikati hizo vitu tatu. Na nilikuwa kuuliza kama ningekuwa ni ungechagua wapi? Ungechagua mochari, ungechagua hospitali ama je? But Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua hii maneno. Sasa tulipofanya accident, ile gari ilipopiga miti, maaskari kuja kutupata hapo. Ikakuwa ni tupeleke hospitali, hospitali si mbali.
Mwangi, kidogo kidogo tu, manake labda kuna wale ambao hawakuweza kuwa na uwezo wa kuona story yako yote na wangetaka wapate ufahamu.
Nakwambia
Yani kiufupi tu tuelezee ni nini kilikuwa kimefanyika, ulikuwa umefanya nini, umeenda kufanya nini?
Oh, tulikuwa tumeenda kuhijack gari, tulikuwa tumepewa kazi, ni kazi tulikuwa tumepewa Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tumeonyeshwa ni aje, sisi ni wa Kenya. Gari iko hapa, ukileta hii gari tunakupea 300,000. Wale wakatupea 50,000. Sasa tukabaki kuna 250. Sasa unaona hiyo 250 sasa ilikuwa inatupea pressure sana. Na tukaenda tukaonyeshwa gari ndio ile, tulikuwa pale kwa hoteli tukaonyeshwa gari ndio ile. Saa moja ndio mnafaa tuletee hii gari, tukutane pale fulani, tumpatie hiyo balance ingi. Hiyo harakati sasa kwenda kuchukua hiyo gari sasa lazima tuende kuingia kwa gari. Tunaingia, mimi ndio naanza kuingia kwa gari, hawa wengine wanakuja nafuata. Mimi naingia hapa mbele katikati ya dereva na abiria. Hao wengine wanaingia na hapa nyuma. Gari ikienda kufika pale Eveready ni order inatolewa. Weka hiyo gari kando. Hiyo harakati weka gari kando, mimi natoa gari gia, nabadilisha na dereva. Nakalia kwa kiti ya dereva, dereva anarudi position yenye nilikuwa. Ni kuingia huko Masinjeri, kupita hiyo chocho za Masinjeri, tunajipata tuko Kabarak kwa Moi. Kabarak kwa Moi sasa unajua naona ng'ombe za grade sijui ni nini. Juu huko mimi ni mgeni, mimi sijui. Nikwambia kwa wewe pita hii, ingia hivyo, enda hivi. Sasa hapa ndio nakusimama naona ai kuna mabuffalo buffalo juu ng'ombe za grade za Moi ni zile ng'ombe bigi bigi. Alafu ziko zile mashine za kunywa, za kutoa maziwa. Sikakuwa ni aje watu washuke gari bila nguo. Kila mtu watu wanashuka gari bila nguo, bila nguo, bila nguo. Kumaliza ni kutoka na gari. Sasa hiyo harakati kutoka na gari tuka mpaka na dereva mwenye gari juu dereva ndio alikuwa ametupea hii kazi. Tukatoka na dereva na raia tukaacha hawana nguo. Wote wamejisunda kwa kona moja. Kumbe watchman wa hiyo area, wa hiyo boma huko kwa Moi, kuna kuwa na ma watchman, kuna G4S, kuna Red Beret, kuna Kenya Police kwa hiyo kambi, kwa hiyo barrack. Kumbe nao kwa round zao wameona watchman ameshindwa hawa watu kupiga tochi hivi, anaona watu wako uchi. Sasa kwanza kitu kwanza atastuka kwanza ahepe. Aambiwa na watu, usitoroke, usitoroke, kuja kuja kuja. Ni nini? Sisi tumehijackiwa, tumenyang'anywa nguo, hata gari imeenda aje? Yeye na yako na ile walkie-talkie. Sitabidi apige radio call. Watu gari imehijackiwa imetupwa huku, Ikakuwa maaskari already washaratiwa. Nakuru hakuna barabara mbili, si kama hapa tunaweza na Mombasa Road, unaweza na Nakuru Road, unaweza na Nakuru barabara ni mo. Kwa hivyo mkipita hii wanajua tunamngojea pale fulani. Sasa walienda katugojea hiyo area ya PGH. Sasa ikabidi sana sisi sana kutokuja. Tukuja tukakutana na maaskari. Askari kutusimamisha, kwanza mimi nikakuja nimesuluhu gari. Ndio alikuja ametupigia matata tata tata, akakuja nikutufungia na tufungi. Mimi na mimi nikakuja nimemgonga na nyuma pa nikamweka kando. Sikabidi sasa ndio atakuwa kutufuata.
Kutufuata kutufuata, wakaambiwa wewe msipige gari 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 na pande ya nyuma.
Uligonga askari mwenyewe ama uligonga gari?
Si ikabidi sasa watu waanze kutufuata na wakatoa order huko mbele, hawa watu wanakuja na they are armed. Wakaambiwa msipige hiyo gari marisasi juu dereva mwenye hiyo gari yuko ndani. Sasa wenye walikuwa mbele ilibidi walale chini wapige hiyo gari miguu. Kupiga miguu si ndio wakanielekesha kwa miti. Nikaenda nikapiga miti, miti kafunga barabara. Sasa miti kufunga barabara, wenzangu wenye tulikuwa nao wakazirai wote wawili. Mmoja aliepa, wawili wakazirai. Mimi nikabaki nimeumia, nimevunjika mguu. Dashboard imenifinyia hapa hivi, hata inakuwa dent kubwa sana. Hii ni dent, unaona? Hii ni nut. Unaona hii nut ya nini? Ile dashboard ilipo nilalia hivi, hii nut iliingia ikaingia kwa mfupa. Umenipata? Sasa hiyo mguu siwezi toa hapo kwa gari. Umeshika? Sasa ikakuwa ni kung'ang'ana, hii jaribu na jaribu wapi? Maaskari ndio wamefika. Kukuja ni kama wametoa order, inua mkono juu. Nikaambia mimi ndio mwenye gari, waizi wametoroka. Si maaskari waka cool down. Kumbe dereva mwenye gari tuko naye hapa na amevaa uniform, na vile risasi za kupigwa yeye alijificha hapo kwa miguu akajisunda hapo. Sasa vile gari lilipiga miti pia hata yeye alizirai hapo ti. Sasa kuamuka, anaamuka anapata askari wametupiga ringis, tumezungukwa sisi wote na maaskari aje. Si askari mmoja akaulizaje, na nani huyu? Sasa yeye ndiye akaamuka akasema, mimi ndio mwenye gari, hawa ndio wako. Wa! Askari ni kupiga risasi juu tena, pa, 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 pa. Juu raia ilikuwa imeshajaa juu ya accident. Si watu wakatawanyika sasa. Ikakuwa saa mimi kwanza nikuambiwa, wako wapi wenzako? Naambia wagani? Unajua mimi najifanya hata sielewi hata mimi wagani. Unauliza wenzangu wagani? Wenye mlikuwa nao? Hey, dereva huyu sasa ndiye atapeana statement mzuri. Wako nyuma hapo wamelala. Dereva naye sasa hajaumia, but hii pande hiyo impact ilimpigisha kwa nini akafura macho. Ikakuwa we. Hebu shuka, yeye akashuka. Hao wengine hawawezi shuka, wamezirai, wameflat, wako flat. Mimi na mimi siwezi toka kwa gari, mguu imekwama. Unaona? Sasa maaskari hapo ndio wanaringa. Wanasema sasa hata tulikuwa tunashinda tukikimbiza watu na road block ni miti. Hii miti imetosha tu, hata hakuna pale wangeenda. Sikabidi watoe watu. Hawa wanatolewa kwa dinga wajisikii. Hawa wako flat, wako flat, wanaangushwa hapo chini. Sasa itabaki yeye, hao wengine wamelala hapo, ikakuwa order inagojwa kutoka above. Na ameshuka kwa amesemaje? Mwizi akipatikana hapana peleka kotini. Piga risasi. Sio already tumeshikwa. Kwa hivyo hakuna kitu kingine nagojewa. Ni kupigwa nini? Risasi. Sikabidi wao ndio wameangushwa hapo chini. Askari moja na maki yake kwanza akapiga mwenzangu risasi. Ikakuwa hapana, usipige kwanza, ngoja huyu atolewe kwa gari. Walalishwe hapo wote, wapigwe wakiwa wapi? Wakiwa hapo. Sikakuwa iko sawa. Sasa hapo na mimi ndio naambia Mwenyezi Mungu, sasa nasikiaga wewe unakuwa Mungu, unasikia maombi ya mtu. Mimi sasa nakuomba tu dunia ikatike hapa, niingie hapa nimezwe na juu sasa ile uchungu nasikia mguu. Raia nao ndio wameletwa na Land Rover wenye tulitupa na huko, wameletwa wakuwa uchi. Wanafikiri wamama wananipiga namna gani? Wamama wananipiga na wako uchi, hawana nguo. Ulikuwa unanipiga, ulikuwa nini? Ananipiga na mawe, anachukua mwingine akuja na chuma. Wananipiga hapo, mpaka maaskari wakasema, msimpigie hapo, wacha tuwe nje. Bahati bahati Moi naye anatoka Kabarak anaenda State House. Ako na wageni maambassador walikuwa wamemtembelea.
Na wakati huo Moi alikuwa ameshakuwa retired.
Alikuwa retired. Sasa unajua kuna wageni wanatembelea former president. Unaweza nielewa? Wametoka Kabarak wanaenda State House. Kwa Moi anawazindikisha State House. Sasa hiyo barabara ndio hiyo barabara amepata jam imeshikana hivi. Na ni saa ngapi? Ni saa 1:30, saa 2. Hiyo barabara inaga jam. Ameuliza ni kitu gani inaendelea hapa? Akaambiwa iko accident imefanyika hapa na hata hatujui ni akina nani wameumia. Moi mwenyewe akatoka ndani ya gari yake akakuja kuona accident kama kawaida. Vile unaona unaweza kuta accident imefanyika usikie hata kuna watu wameumia hapo na kuna mpaka wengine wamela. Moi kukuja anaambiwa hapana, hawa ni wakora. Walikuwa wamefanya nini? Wameiba hii gari. Moi kukuja kuniona, mtu ya kwanza aliniona ni mimi juu hao wengine wamelala chini. Mimi niko kwa gari. Kuja kuniona akasikia hii gari kumehijack na raia wako na wana nguo walikuwa wamenyang'anywa. Aliniuliza tu swali moja. Unatoka Mathare unakuja kuiba huku, unafikiri huku hakuna serikali?
Aka mchezo akiwa kwa serikali alikuwa anasikia Mathare, Mathare, gari zinahijackiwa zinatupwa Mathare. Sasa ameona sisi tumekuja na ka strategy kutoka Mathare, tumekuja nayo kwa wapi? Akalia, nyinyi mnakuja kuiba huku, eh? Sasa nikamwambia mzee nisaidie. Sasa mguu inaniuma juu nasikia uchungu sikia. Namwambia mzee nisaidie. Ananiambia kukusaidia nitakusaidia lakini si saa hii. Namwambia nisaidie tu vyote tutasaidia. Akauliza nani amesimamia hii patrol? Hii serikali sasa walikuwa hapo. Nani amesimamia, nani mkubwa wenu? Akakuja akapiga saruti. Mmoja akasema hizi vijana kidogo wanataka kazi. Peleka huko prison wafanye kazi, hapana ua. Juu aliona mmoja na mwaga damu hapa, akauliza ni nini huyu? Kaambiwa hapana, huyu amepigwa risasi, but ilikuwa na watolewa mpaka huyu atolewa apigwe risasi hapa. Yeye akasema hapana ua. Hii vijana kidogo sana, peleka huko prison na ripoti yao niletewe. Akaita sasa jeshi yenye amekuja nayo, ilikuwa na wanajeshi. Akaita mkubwa wake akamwambia ni aje? Nataka kufuata hii kesi, ikienda kotini niletee ripoti. Sasa sisi tulikulia bahati wapi? Sisi tulikuwa tukishatoka hapo ni kwenda kupelekwa mochari. Sikakuwa sasa order ni ya Moi. Sasa hiyo nikaambia nikapiga kelele hapo kwa gari aje. Moi akuja kaanza nini? Nikamwambia mguu imekwama kwa gari na watu najaribu kuambiwa nitoe wanakataa. Akauliza askari iko kitu gani? Si utoe huyu mtu. Akasema hapana, hii mtu ameingiwa na mabati kwa mguu. Moi kusikia nimeingiwa na mabati kwa mguu. Alitoaga simu. Yeye mwenyewe ana kampuni ya hizi breakdown mpya mpya hapo Nakuru. Akapiga hapo akasema habari mzuri. Hebu kuja na breakdown moja utoe mtu ako hapa. Mimi ndio na breakdown ya Moi numberless ikakuja mpaka hapo. Mpya. Ikakuja ikawa huku kwa steering. Jamaa akaanza kuvuruta. Sasa hapo ndio kizungumkuti ilikuwa. The more anavuruta ni the more nasikia uchungu wapi? Kwa mguu. Juu akivuruta anavuruta mpaka nyama. Anavuruta mpaka mfupa. Napiga nduru. Maskini ananiambia nyamaza bwana. Ukinyang'anya wenzako, ukinyang'anya watu walikuwa wanapiga nduru, si waambiwa nyamaze, hata wewe nyamaza. Nakwambia walitoa ikang'oka. Kuwaga nikasikia wa. Sasa kuambiwa toka hapo kwa gari. Siwezi. Juu kuanzia pande hii mguu yote imekufa. Hii mguu ndio iko on. Haya, hii mlango vile gari ilifanya accident, hii mlango ilijilock design haiwezi funguka. Itabaki ni design gani? We, hebu toka hiyo gari. Hautaki kujua utatoka namna gani, toka hiyo gari. Nitang'ang'ana namna gani? Najaribu kutoka wapi wapi? Najaribu kutoka pande hii siwezi, mguu siwe. Nakwambia raia ndiyo ilinitoa. Na nataka kutoa na design gani? Tunaua huyo mtu. Raia imekuja imenishikanisha kimangoto nje kuu. Wameanza kunipigia sasa tena hapo. Maaskari sasa ndio wapiga risasi. Tua tua. Tua tua, raia itawanyike. Niambiwe sasa nataka uingie kwa ile Land Cruiser saa hii na ujue mguu inacheza hivi. Hii mguu inacheza. Hii pande hii iko pande hii. Umenishika? Naambiwa enda kwa ile Land Cruiser, uingie hapo ndani. Na kwa nikina kusimama hivi nasikia ni kama nimeacha hii part chini. Unaona vile komando wa act movie anafanya kitu na mpaka unaona ni kama haiwezekani. Kumbe inawezekanaga. Na kwambia nilienda kwa hiyo Land Rover mbio juu raia sasa inakuja mpaka na mafuta, kuna wenye wanampiga na mawe, kuna wenye wako na chuma, kuna wenye wanataka kunichoma. Sasa itabidi nitoke mbio. Kwenda kama nimejirusha ndani ya Land Cruiser kuu. Unaona hivyo nimeingia kwa Land Cruiser. Ndio raia wote nilinyang'anya walikuja wakaingia. Tukaandike report. Unafikiria hapo ndani ya gari itafanywaje? Mama amenikalia kwa uso wa kuwa uchi, amenikalia hivi. Ananiambia si ulikuwa unaniambia nitoe nguo. Namwambia sipumui. Ananiambia kufa. Kufa. Mwingine anachukua mguu sasa, ananiambia hii nitakutengeneza hii. Anaanza kujakani kama atanyorosha hiyo mguu vile itarudi. Unafikiri nasikia namna gani? Nikifika station nilikuwa nimejikojolea, nimejikunia, nimezirai. Siongei, sifanyi anything. Askari nimetoka nimewekwa hapo chini. Askari ananiambia amuka, siwezi amuka.
Na si ulikuwa umesema Moi alikuwa amesema wapeleke OC ama?
Wapi huyo ni Moi alisema, si alisema na akaenda. Kweli sasa ukikuja uambiwe peleka huyo mtu kwa hoteli na mtu mwenye kwambia hivyo aende, atajuaje umepelekwa Mungu kupelekwa? Sasa mimi ikakuwa nimepelekwa station. Kupelekwa station ikakuwa hapana, OCS amesema hapana, huyu mtu mpelekeni hospitali. Huyu mtu mpelekeni hospitali. Si ndio nikapelekwa sasa hosi. Kupelekwa hospitali, kufika hospitali, daktari mwenye tuliibia last weekend ndio yuko hapa ananitibu. Kwanza kuniona hivi ananikumbusha akist yako ule mwaria kwa wapi?
Hii si nini iko na dent, inaniangalia mpaka hii dent. Eh, ndio huyu. Ikakuwa huyu mtu kwanza anajua naua yeye. Nidungwe shindano ya tetanus. But ananiambia na kudunga shindano ya kukuua. Wewe unafikiri ni kuwa na pressure inakaa aje? Naambiwa nimepewa 15 minutes na all clock iko hapo. Naona guy ni saa 3 na 45. Kwa hivyo saa 4 mimi niko out. Nikaanza kupiga simu. Sister, kesho ukuje mochari, ukuje mochari uchukue mwili. Sister yangu ananiulizaje? Aje? Nikuje kuchukua mochari mwili ya nini? Mwili yangu kesho na mimi ndio napeleka kwa mochari. Sister yangu ananiuliza ile bangi unavutaka Mwangi, kweli leo umevuta gani? Naambia acha kuniambia hivyo, kesho naenda napeleka mochari saa hii, kwa hivyo kesho kuja uchukue mwili. Sister yangu akaniambia mimi naona kama umefia tu, ni kama kichwa chako imechemuka, shida iko wapi? Kaambia mimi nimeshikwa. Kwa nini? Wewe kuja kesho utasikia ripo. Daktari si akanidunga shindano sana, ngojea saa 4 ifike. Eh, saa 4 imefika. Unajua shindano ukidungwa kuna vile dawa inatembea kwa mwili. Ile mguu nikaanza kuacha kusikia uchungu, nikajua aya, kumbe mtu akidedi asikiagi uchungu. Hiyo mguu nilikuwa sikia ile uchungu nilikuwa nasikia, sasa sisikii. Naona gai ni kuzima nazima. Mpaka sana za kujitengeneza kwa kitanda saa mzuri. Nasikia mtu katakata ukikufa kama umejikunja mkono hivi. Inabidi sana jinyoosha mzuri. Daktari anakuja ananipima wazimu ananiuliza, "We, hujakufa? Hebu leta shindano nyingine." Kumbe anakuja ananiangalia hivi na bado hiyo shindano bado haijafanya job poa, juu nafaa nilale kabisa niache kusikia hiyo pain. Juu mpaka kidogo nakuta niko na pain. Leta shindano nyingine, huyu mtu anataka kwenda mbinguni. Tena shindano nyingine nadungwa. Na hivi nauliza Mungu, sasa roho ndio inapiga sasa zaidi. Zaidi nasikia guy, nitazima tu sasa ine kuzima lazima. Ikakuwa peleka huyu mtu mochari. Mochari si unajua hospitali na mochari ziko zimeshikana. Kwa hivyo utatolewa kwa parking ya hospitali upelekwe sanji ya mo. Kumbe hapo ndio Land Cruiser imewekwa. Mwenzangu naye mmoja alipigwa risasi, alipelekwa mpaka mochari, wakaconfirm akapata hajadedi huyu, mrudishe tena hospitali. Sasa mimi nampata saa kwa gari. Amedo. Nakuja naingizwa hapo. Pelekwa kwanza, aende buka watu kwanza, alafu ulete kesho tutibu. Si ni kupelekwa police station. Kubukiwa police station ni hivi, ikakuwa saa story ni CID. Wanataka bunduki. Wataki ujinga. Bunduki iko wapi? Gari kwa gari hakuna bunduki, tunataka bunduki. Saa 6, saa 7 ya usiku tolewa kwa cell. Unapelekwa wapi? Creator. Creator ni area nyingine, yaona sikia Creator huko kuna mashimo huko. Ni kwenda kugongwa. Eh? Ushaenda ocha kwenyu ukapata wakipiga makongo ya mahindi? Eh? Rungu imewekwa hapo, unaulizwa unataka kupigwa na rungu gani? Na sasa unaambiwa unataka kupigwa na rungu gani? Hii mguu yenyewe. Eh? Ile uchungu niko nayo. Ay ay ay. Askari anachagua rungu na hii si hii bado hii toshi. Ah. Hii anachukua, unasikia anakuambia bunduki iko wapi? Anakugonga hii, unasikia imeachania hapa. Bunduki iko wapi? Bunduki mabega. Yaani unapigwa unaona kuna kuwa sasa dead. Sasa ume dead kabisa. Unapigwa na baki sauti.
Na wakati huo hamkuwa na bunduki ama wakati ambapo
Jamaa moja mwenye tulikuwa naye tulikuwa wanne, mmoja alihepa na bunduki. Na sikuwepo alihepa. Kuna pale tulikuwa nafaa tuende tusimame, aende kwa hiyo bunduki ndio tupeleke gari. Hatuwezi na bunduki, tuko na tuende na gari na tuko na bunduki. Juu tuko na kuchukua do. So niende kwa bunduki, tuende tukachukua nini? Do. Sasa bunduki huyo jamaa vile alitokaga tu hivi ndio huyo makaro alitokeaga. Ikabidi mimi nimeenda na dinga, unaona? Yeye nikamuachaga. Sisi tunajua pale tunakutana. Juu alikuwa ashajua hii mzigo inaenda kupelekwa pale fulani, do inatoka pesa fulani. So alikuwa sure bet. Tukishafikisha hiyo mzigo tuko na 250 na utarudi mpaka pale yeye yuko. But in that process ya kwenda kupeleka bunduki ndio maaskari walitokea tu once. Eh, niko na hii ni sirika. Sasa ya kugongwa we. Mimi niligongagwa nikagongwa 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 nikagongwa, ikabaki sauti peke yake nijaumia. Nywele nimeumia juu nimejaa damu. Hata siwezi taka uniguze nywele hivi. Tukagongwa, tukagongwa. One week ilikuwa kazi ni kupigwa. Unakuja mnatolewa saa 7 usiku. Wako wapi waloizwa? Wako hijack gari? Hauwezi, unasema niko hapa. Niko hapa. Wewe unafikiri umeletewa chai hapa labda ndio mkate. Unasikia toa watu nje. Au matrust kuna vierere wa cell. Mnakuja mnabebaniwa kwa Land Cruiser ama kwa Peugeot. Tena na huko Creator mnapelekwa, mnapata waizi wenzenyu. Wengine walishikwa kama juzi, wengine walishikwa nyakati hiyo ingine, wamehangiwa juu ya miti.
Wengine walidedi. Wako tu hapo wamehang tu. Unaambiwa utatupea mali ya serikali ama ukae kama huyu. Aya, unaambia mimi sina, si mlinishika. Ile kitu mlinishika nayo ni mlinishika na nguo za complainer, gari ya complainer. Hiyo kitu mnadai mimi sijui. Mlitumia nini? Hiyo ndio swali ilikuwa. Mlitumia. Tulikuwa wanne, mmoja alihepa. Tunataka huyo mwenye alihepa sasa. Unamuuliza sasa, unamtaka saa sikatai, unamtaka. Tuko creator usiku saa 7 usiku huku forest. Nitamtoa wapi? Haya, tupeleke kwake. Mimi ni wa Nairobi, mimi simjui. Nani wa huku? Unaambia wengine wa huku. Ujue waizi wajua naye kwao. Ngumu sana mtu akupeleke kwao. Ati huku ndio home. Either kwenye amekomboa ama kwa best yake kwenye anaweza hepa. So itabidi upelekane kwenye wewe unajua. Ilibidi upelekane mpaka kutu hata hatujui. Wewe unapelekana ni hapa. Vijana na neno la koto kwa hiyo ploti wanagongwa, wanasema hata hamjui. Mnatufanyisha kazi gani? Tena urudishwe. Sasa kitu ilituokoa, ule mwanajeshi mwenye alipelekwa na Moi ripoti, nataka ripoti ya watu kupelekwa kotini. Alikuja baada ya siku ya 6 kuconfirm kama tushapelekwa wapi? Kotini. Mpaka Gemboni sisi anakataa, anasema si hawa. Sura inakaa kirobot. Umepigwa pande moja, hii pande imefura, macho imefura, mdomo inakaa design gani? Anasema si huyu. Mimi alinijua na mguu. Akalia, akaniuliza wenzako wako wapi? Ah, huko ndani. Huko ndani. Siwezi bonga. Pelekeni watu, usiweze kaitwa, usiweze kaambiwa kuanzia saa hii. Hawa watu nikipata kwa na medication au yuko kazi. Sio sisi bidii saa hata tupeleka polisi, hata tupeleka hospitali, kesho yake anatuamsha kotini. Chukua watu finga, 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 finga haraka haraka. Peleka kotini. Kotini, kufika kotini. Jaji anakuangalia hivi na kuuliza. Anauliza nani ako na kesi ya watu? Ayo anasimama, ni mimi. Hawa watu kwa nini wako hivi? Juu kitu cheki serious ati ni utani tunakaa hora. Ni vile tumegongwa. Unajua askari anasema nini? Hawa ni accident. Sasa jaji akisikia ni accident. Accident kule kuna kesi. Jaji ni atoe order. These people to be taken to prison under safe custody na wapelekwe hospitali. Nyakati hiyo ni nyakati Kibaki ameingia. So serikali jaji arrange mzuri. Mpaka story ya prison bado hawajaji arrange mzuri. Prison imejaa watu hivi. Nyakati ya 204 205.
Maisha yako ya prison ikaanza.
Mungiki wameshikwa wamejaa wapi? Mimi kupelekwa prison sina nafasi ya kuwekwa. Juu ile design inakaa. Hakuna pale siwezi kunja mguu. Mimi vile niko hivyo ni hivyo niko. Na yako kama moramba, unaona ngunia, unaweza ngunia viazi hapa, hivyo ndio inakaa. Sasa buje kufikishwa jela. Toa hii mtu kwa gari siwezi toka. Nibebaniwe tena. Na hiyo kubebaniwa na bebaniwe kipiga nduru. Oi, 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 oi. Ni kwenda kuwekwa chini. Weka hii mtu hapa na weko chini ku. Wewe kesi yako ni gani? Nisaidie. Nauliza kesi ni gani? Mimi kazi yangu nisaidie. Nisaidie. Juu hata sijui niko wapi. Ikakuwa huyu mtu, officer in charge akakuja akaniangalia kalia huyu mtu. Mpeleke kwa docs and documentary. Kwenye documents zinawekagwa. Kuna kuwa na cell to watoto underage. Kuna mwingine ako 16, 17, unaona? Kuna mwingine alifanya kesi mbaya, haizi yuko na wale watoto wengine. But yako prison. Ikakuwa peleka hao huko. Sasa kwenye nilipelekwa, mtu nikutana naye ni Tom Chomley. Unakumbuka Tom Chomley? Ukujui Tom Chomley? Daramea.
Oho.
Ya. Daramea nakaa kwa watoi. Ikakuwa sasa mimi pale naweza yeko tu ni kwa Daramea. Daramea naye yule ni tajiri. Serious tajiri. Kwanza kusikia naingizwa kwa sela akasema no no, I'm not staying here. Mimi sikai huku. Ni huyu ni take him to hospital. Akaambiwa no. Mpaka order itoke. Sasa uzuri kuna kako selo kuna kwa watu tatu. Daramea, mpishi wake na mwenye anamfulia nguo. Sasa na mimi. Si nimekuwa pale. Siwezi ongea, siwezi fanya kitu yote. Nimepigwa joint zote, hakuna joint nafanya kazi. Mimi kazi yangu ni hapa. Shida ni hii.
Ulikaa hapo for how long?
Eh?
Ulikaa hapo for how long?
Nilikaa hapo for one month kama sijapelekwa hospitali. Nikaanza kutoa vidudu kwa mguu. Madudu. Kumbe mtu anakuwa na mdudu kwa mwili. Nikatoa mdudu hivi. Tom Chomley anapiga nduru anasema what kind of a person mmeletea hapa?
Anatoa toka kwa wadudu kwa wanyama, wadudu wanatoka kwa mwili. Toa hii mtu hapa, anaambiwa hiyo ni order. Huyo mtu akaya. Sasa mpaka akakuwa best yangu. Sasa vile za kubonga ndiye akakuwa best yangu. Anauza, "What happened?" Anambia kajaka. Kajaka? You hijack vehicle? Anambia mimi yeye ama kajaka. Na yeye sasa mimi namuulizaje? "Well, how about you?" Ananiambia, "I kill people like you. I just kill people like you." Ikabidi ni aje? Sasa tuanze kuelewana Cholmondeley. Unaona? Eh, mpaka kaanza kusema no, huyu mtu apelekwe hospitali juu nimekaa wiki ya kwanza siongeagi, sasa nimeshanyamazaga. Kukula nilikulaga after siku ya 8. Ndio sasa niweza kupata design za manga juu mpaka sasa mdomo siwezi kula. Siwezi yani nimepigwa serious, si ati utani. Ushapigwa ile design unajuaje hata afadhali ningekufia pale kwa accident. Sasa mpaka ile vita nimepigwa.
Hapo hujaanza kesi au
Kesi nienda pale nikusema hii kesi na hii na hii na hii nimekataa. Haya. Tukatupwa mwezi wa tushika kwa mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 6. Nikarushwa mpaka mwezi wa 8 tarehe 31st. Sikakuwa saa pale ile harakati, Tom Cholmondeley akaona hapana, hiki mtu kinaweza kufia hapa. Tom Cholmondeley akanichezea upro, akaongea na askari, akaambia askari, "Want to talk to the officer in charge." Si akaenda kuongea na officer in charge, akamwambia ni aje, saidia huyu jamaa bwana, huyu jamaa anaumia. Ujue stenjeni nika karibu police station nika 8 days. Huku nao nimekuja naye nimekaa another 8 days. You know, 16 days. Sasa ikakuwa daktari mwenye nafaa tuhudumie sisi wafungwa anakuja next week, so niko another 7 days za kugojea juni mguu na joint zote nimepia, kuna pale pengine naumia ni joint. Sasa ikakuwa nishughulikiwa. Sasa kuna process ya kushughulikiwa jela ndio upelekwe hospitali, ni kama kutoka sijui hapa kwenda ya UK, ni kazi. Ikakuwa nimeenda hivyo, nimepona, maisha sasa imeanza kuwa naweza kuwa sasa sawa. Kesi imeanza, kesi kina miaka 3.
Sasa ati hapo sababu ya muda na labda kuna yule ambaye anataka labda ukuwa partnership na NGO uwasaidie ki drugs kubadilisha vijana, na uko hapa na ukitoka hapa ulikuwa umeniambia kuna vile ungetaka usaidike na ushamaliza, umeelezea kazi unafanya. Wewe ungetaka kuambia nini Wakenya, labda wale wanahusika na mambo ya drug prevalences?
Mtu ningetaka kwanza kuambia ni Vice President Mr. Gachagua na Second Lady. Hii maneno ya drugs na ama maneno ya any chemical substance wanitafute mimi sasa. Juu hii ni kitu nimeisomea, ni kitu nimeifanya pahali ingewezekana, but kwa sasa inawezekana. Kama ni kunipata, niko na namba mbili unaweza nipata nazo. Ile namba hakika naweza patikana, unaweza nipata kwa 0714 549 709. Hiyo ni ya sister yangu.
Thanks so much Mwangi, na nimeshukuru sana manake Wakenya wengi walikuwa wanalia na wamenisumbua, wameongea wakisema Mwangi arudishwe, na finally ndio huyu hapo umeshafika. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa kutenga muda tena kwa mara ya pili na kufika mahali hapa. Nimeshukuru sana.
Asante. Karibu.
To all my viewers, I think now your request has finally been honored. Mwangi is here na amekuja akamalizia story yake. So till next time, I'm your host Jal Msuba. Don't forget to drop any comment, any request so that we learn together. Bye bye.